RUVUMA TV, tupo kuhabarisha umma.
Watanzania wametakiwa kujiunga na vikundi ili waweze kujiunga na bima ya afya NHIF katika kurahisisha huduma mara pale waendapo hospitalini kupatiwa matibabu. Hayo yamesemwa na meneja wa bima ya afya mkoa wa Ruvuma ABDIEL MKARO wakati akizungumza na RUVUMA TV ofisini kwake.
Wananchi wa Ruvuma waweze kuchangamkia fursa hii ya kujiunga na huu mfuko wa taifa wa bima ya afya, waweze kupata huduma ya matibabu, kwani tunajua kwamba sio kila wakati utakuwa na pesa na ugonjwa hausubiri kwamba kipindi ambacho una pesa basi ndio utaugua. Ni vyema tukachukua tahadhari, unachukua ile bima inakuwa ni kinga kwako pindi utakapougua, basi uweze kupata huduma za matibabu. Wale watumishi ambao wameajiriwa, wao wanachangia 3% ya mishahara yao kila mwezi, na mwajiri pia anawachangia hiyo 3%, inakuwa ni 6% kwa mwezi, na anapata huduma pamoja na mwenzi wake, mwenzi ikiwa na maana mke au mume ambaye ni wa ndoa, na watoto na wategemezi ambao ni wanne, ambao katika hao wategemezi wanaweza kuwa watoto au wazazi wa pande zote mbili.
Katika hatua nyingine, Mkaro anaainisha faida inayopatikana kwa mteja ambaye atajiunga na bima ya afya.
Faida ya mwanachama wa bima ya afya ni kwamba anakuwa na uhakika wa matibabu kwa afya yake pindi atakapopatwa na ugonjwa. Kisha lipia wewe una relax, unaendelea na shughuli zako za uzalishaji mali, shughuli za kujenga taifa, ukiwa na uhakika kwamba pindi nitakapougua nitapata huduma stahiki, huduma bora zenye uhakika katika vituo ambavyo nimesema tumesajili zaidi ya 6,000 Tanzania nzima. Taja hospitali kubwa zote zile ambazo unazifahamu, utakuwa unapata huduma. Kwa mfano, katika mkoa wetu wa Ruvuma, ukienda hospitali ya Peramiho utapata huduma, ukienda hospitali ya mkoa wa Ruvuma unapata huduma, unaenda Litembo unapata huduma. Sehemu nyingi health center zile za serikali na madhehebu ya dini zote tumesajili, na dispensary vivyo hivyo, pamoja na maduka ya dawa yote yaliyoko mjini Songea tumeyasajili ili yaweze kutoa huduma kwa wanachama wetu.
Kwa habari hii na nyingine, tembelea www.ruvumatv.com, na ili uwe wa kwanza kupata habari, ungana nasi Facebook, Twitter, Instagram kwa jina la RUVUMA TV. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ambayo ni RUVUMA TV.
RUVUMA TV, tupo kuhabarisha umma.